Jambo.
Jambo la
Kwa sawa.
Ndiyo, tuna sawa kidogo, lakini hatuna sawa.
Kwa nini hauko sawa?
Naangalia huyu kaka mwenyewe kwa hapa kupembeni yangu, ni jirani wangu, lakini namwangalia roho inaluma na machozi navuya. Kwa ajili ya kuona hali yenyewe kwamo, magonjwa na kwa ya miaka, wanatunzisha ele zote zenyewe walikuwa wanatunzisha zinaisha. Hana tena msaada wowote, hana mbele, hana nyuma, banduku wote wanamkimbia. Angalia hakuna gisi ya kumtunzisha, anabakia hivi hivi. Iko mgonjwa mwenyewe siwezi sema hata hali yake kama biko haijua, haujiwezi hata kusema, pumuzi na bana sana, hajiwezi hata kusema. Ndio maana mimi namuongelea.
Labda umeshaga jaribu kumpeleka hospitali mkaambiwa ni magonjwa gani ambayo anaumwa?
Bali twambiaka ni tibe, kakunywa madawa ya tibe, lakini haikufikishaka kumwisho jua kukosewa. Gisi ele ya kumtunzisha hakuna, madawa ikaishia mkatikati, ikabakia hivi hivi.
Asante. Na gisi unavyoishi naye wewe ambaye unasema ni jirani yake, labda ana mtu mwingine ambaye anamchunga zaidi yako?
Mke wake naye yuko mu matatizo ya nguvu sana, tena yuko na watoto, asomeshe watoto, akulishe watoto, naye anaishiwa na hela zenye alikuwa anamtunzisha nazo zinaisha, hakuna tena gisi mke wake afanye amusaidie tena matunzo, binabakia tu vile watoto kuhangaika, ana watoto ine na mke. Manake vyote vinasimama kwanza juu ya hela.
Utuambie sasa wewe kama msimamizi wake, ni nini hasa ambao unaweza kuomba kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi ya kumsaidia yeye?
Bamsaidia msaada ya matunzo. Msaidia msaada ya matunzo kizuri na apone kwanza. Ana watoto hivi na watoto kula ni shida, masomo ni shida, lakini tunaomba kwanza msaada ya kwanza ikuwa kwake, msaada ya matunzo.
Na anaishi wapi?
Anaisha Oxetra.
Yaani wewe ndio unapafahamu anapoishi?
Ndiyo.
Na hapa amekuja kujaje?
Hapa mimi niko mtumwa wa mtumishi wa mali hapa, wana wa manabii kui chumba ya Betsaidi.
Asante pia umesikilika, na kama kuna watu ambao wanatazama pia katika kamati ya wana wa manabii, mnavyomtazama huyu kaka gisi mnavyomuona hapa, na mmesikia ujumbe kidogo ambao mtu ambaye anaishi naye anachokizungumza. Anakwambia hana nguvu ya kuzungumza, hawezi hata kuzungumza dakika mbili. Ndio maana amekaa hapa kwa sababu ya kumzungumzia yeye kama yeye. Na mpenzi mtazamaji, neno ni ile ile, kama unaweza kuwa na kidogo ambacho unaweza kufanya kwa ajili yake, haiza msaada wote ambao unaweza kufanya kwa ajili yake, basi Mungu akubariki na akupe moyo wa kusema unaweza ukatoa msaada kwa hizi familia ambazo tumekutana nazo siku ya leo. Asante pia.